Tarehe 17 mwezi Novemba mwaka 2023. Mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu kuwa wikendi yako imeanza salama salmin. Karibu ndani ya Look Up Wikendi, tuandamane hadi tamati. Tumekuandalia habari kemkem kutoka kila pembe ya nchi, lakini kwanza tupate vidokezo. Na kwenye Look Up Wikendi,
Hichi kwa muda wa pengine masaa 12 huenda chote kikazingirwa na maji.
Mamia ya Wakenya wahama nyumbani kwao kufuatia gharika, huku vifo vikiripotiwa.
And I challenge the government to contradict what I'd said. These other ones basically just talk and say hot air.
Kinara wa Azimio Raila Odinga aendelea kukashifu serikali kuhusiana na mpango wa ununuzi wa mafuta wa G2G.
The memoranda that were submitted by Kenya Medical Association, by the civil societies, by KMPDU, by FKE, by all these bodies, they were not looked into.
Wahudumu wa afya wapinga sheria mpya ya afya ya kitaifa almaarufu kama Social Health Insurance Act ya mwaka 2023, wakisema itawanyanyasa Wakenya. Na tunakujuza mbwembwe na tamaduni za jamii ya Watachoni katika kumwomboleza kigogo aliaga dunia. Karibu tuandamane hadi tamati. Habari hizi zinakujia mbashara kwenye runinga yako ya Look Up kwenye Signet na kupitia kurasa zetu zote za kijamii utatupata at Look Up TV. Tembelea kurasa hizo, tupe maoni yako kuhusiana na taarifa zetu pamoja na vipindi vyetu. Tutasoma baadhi ya jumbe hizo kadri tunavyosonga mbele na taarifa zetu. Mimi ni Henry Tende Anyula na mfasiri wangu wa lugha ya ishara ni Felista Adundo. Tunaanza rasmi ambapo tunafungua habari zetu na athari za mvua ya El Nino ambayo inazidi kunyesha kote nchini, ambapo mwanafunzi aliyekamilisha mtihani wake wa KPSEA mapema mwezi huu ameaga dunia baada ya kuzama kwenye mto Kimondi alipolemewa na wingi wa maji akijaribu kupiga mbizi eneo la Chesumei, kaunti ya Nandi. Kifo cha mwanafunzi huyo kinajiri huku wengi wakiendelea kuhangaishwa na mafuriko maeneo kadhaa nchini.
Wa mwana aujuae ni mzazi. Rosbella Kosgei ambaye ni mamake mwenda zake anasimulia machungu yaliyomfika mwanawe aliyekamilisha mtihani wa KPSEA Matthew Kiprop mwenye umri wa miaka 13 akiwa anapiga mbizi katika mto wa Kimondo ulioko katika kijiji cha Chemalul katika kaunti ya Nandi.
Sasa tumetafuta tangu Monday, leo ni siku ya 4, lakini hatujampata. Sasa tunaomba serikali kuu na serikali ya kaunti atusaidie tupate angalau hata mwili.
Kwa sasa ni siku ya 4 shughuli ya kumtafuta marehemu ikigonga mwamba, huku familia wakiitaka serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuwasaidia kusaka mwili wa mwanao.
Serikali wangetusaidia na equipments ambao our divers wangetumia. Wangekuwa na equipments, wangekuwa wana dive vizuri na kazi ingekuwa rahisi.
Kwingineko, mamia ya wakazi wa kijiji cha Bandi kilichoko eneo la Tana Delta wameitikia wito wa kuhama makazi yao yaliyokumbwa na mafuriko na kwenda maeneo salama kwa hofu ya kuzamishwa, huku kiwango cha maji kikiongezeka kila kukicha kutokana na maafa yanayoshuhudiwa kote nchini. Na tukisonga mbele ni kwamba zaidi ya familia 11,000 eneo la Tana Delta katika kaunti ya Tana River sasa zinakadiria hasara kubwa baada ya kuathirika na mafuriko kutokana na ongezeko la mvua inayoendelea kunyesha kote nchini.
Tafadhali sana kama serikali wetu wa area tusaidiwe, kama hii shirika ya Msalaba Mwekundu ametutembelea, imeokoa maisha yetu, ameokoa maisha ya watoto wetu, na tunaomba serikali wetu atukumbuke tuko wapi.
Shirika la Msalaba Mwekundu kupitia kwa meneja wa tawi la Tana River Hassan Musa limewataka wakazi kuhamia maeneo ya nyanda za juu ili kuepuka athari za mafuriko hayo, wakazi nao wakililia serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuwapa msaada wa dharura.
Kwa hiyo hizi ni tahadhari ambazo tunazitoa kwa jamii ambazo ziko katika sehemu hizi waweze kutoka haraka iwezekanavyo. Na sisi kama shirika la Msalaba Mwekundu na mfadhili mwingine yeyote ambaye yuko tayari kuwasaidia jamii hawa, huu ndio wakati wao. Kufikia leo habari ambayo tuko nao ni kwamba zaidi ya familia 11,000 zimeathirika katika Tana River, lakini namba hii huenda ikaongezeka siku mbili zinazokuja, kwa sababu hiyo ni namba ambayo sana inazungumzia Tana North, lakini hatujapata namba ya Tana Delta. Ikiwa watu wataweza kuhama siku ya kesho, Basi namba hii huenda ikaongezeka maradufu ya hiyo namba ambayo tunaizungumzia.
Na hatimaye, gavana wa Garissa Nathif Juma sasa ameiomba serikali ya kitaifa kwa ushirikiano na Msalaba Mwekundu kuwasaidia helikopta ambazo zitawasaidia katika usafirishaji wa dharura wa vifaa muhimu zikiwemo vyakula, vyandarua na dawa katika maeneo yaliyoathirika ili kuokoa maisha ya wakazi wa kaunti ya Garissa. Winlight Chapruka, Look Up TV.
Asante sana mwanahabari wetu Winlight Chapruka. Tukisonga mbele, baada ya viongozi wakuu serikalini kumkashifu kinara wa upinzani Raila Odinga kuhusu kauli yake kuhusiana na uagizaji wa mafuta kupitia mpango wa serikali kwa serikali almaarufu kama G2G, Odinga amesisitiza aliyoyasema ni kweli, akitaka serikali kutoa ushahidi wa kupinga usemi wake badala ya kujitetea. Odinga anashikilia kuwa mpango huu wa uagizaji mafuta umekumbwa na ufisadi wa juu na una wafaidi makateli katika sekta ya mafuta. John Matava na taarifa zaidi.
Siku moja tu baada ya kiongozi wa wengi bungeni kumkashifu Raila Odinga kwa kutoa taarifa kuhusu sakata ya mafuta.
There was no G2G. Kenya government did not sign any contract with Saudi Arabia. Only the Ministry of Energy and Petroleum signed a deal with the state-owned petroleum companies.
Hii leo Raila amemjibu kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah kuhusu mkataba huo wa G2G akisema anaisimamia kauli yake hapo jana na kwamba serikali inapaswa kutoa ushahidi kupinga kile alichoeleza.
I don't know whether those people who responded had an opportunity to read what I had said, because it was a very comprehensive statement which gave clear facts, and I challenged the government to contradict what I'd said. These other ones basically just talk and say hot air. I don't know which hot air, where that guy is coming from. And this is supposed to be majority leader of government. I think the matter was directed at the executive, not at the legislature.
Kulingana na kauli ya Odinga, serikali ya Rais William Ruto haikutia saini mkataba wa nchi za Mashariki ya Kati, huku akidai kampuni zilizopewa kandarasi ya kuagiza mafuta zinahusika pakubwa katika kupanda kwa bei ya mafuta nchini. Petroli kwa sasa inauzwa kwa shilingi 217.36.
That the characterization of this deal as a G2G was meant to shield the three Kenyan companies from paying the 30% corporate tax.
Aidha, akiwahutubia wanahabari hii leo, Odinga ameonya wanachama wa ODM na wanachama wengine kuhusu siasa za mapema, akiashiria ni mapema sana kuanza kampeni hizo ilhali bado hawajatekeleza ahadi zao katika afisini husika.
People are in campaigns, and we hardly 1 year from the last elections. We still have got 4 more years to go. But this is bringing a lot of tension among our members. And people campaigning, they want to be MCAs. Those who are elected as MCAs campaigning, they want to be MPs. They have hardly served the people to qualify. It is what you're doing to the people as an MCA which will endear you to the larger constituency. I want to say that time is going to come. Time will come. But allow those who have been elected in those respective positions to serve now.
John Matava, Runinga ya Look Up.
Tusonge mbele ambapo muungano wa madaktari nchini KMPDU umetilia shaka utaratibu uliofuata kuratibu na kuidhinisha sheria ya bima ya mpya ya afya ya kitaifa ya jamii iliyotiwa saini mwezi Oktoba na Rais William Ruto. Bima hiyo ijulikanayo kama Social Health Insurance Act ya mwaka 2023 inaondoa bima ya sasa ya kitaifa ya NHIF na itamlazimu kila Mkenya mwajiriwa kukatwa asilimia 2.75 ya mshahara wake kupata huduma hiyo. KMPDU pamoja na miungano mingine inasema serikali inazidi kukandamiza huduma za afya wanazopewa Wakenya wasio na kazi rasmi. Muungano huo sasa unasema utaelekea mahakamani kupinga mswada huo.
Ni sauti ya muungano wa wahudumu wa afya nchini KMPDU wakiwa pamoja na miungano mingine mbalimbali. Tuseme hiyo ni mbiu ya mgambo. Bila shaka hapa kuna jambo na sharti tuwape sikio watueleze kulikoni.
Muungano huu kwa mara nyingine tena unatilia shaka utaratibu uliofuatwa kubuni bima ya afya mpya ya kitaifa ya jamii almaarufu Social Health Insurance Act na kisha kutiwa saini na Rais William Ruto mnamo Oktoba 19 baada ya bunge la kitaifa kuidhinisha Septemba 27 mwaka 2023.
Come to realize that in this country public participations have been reduced to public manipulation.
Davji Atela, katibu muungano wa KMPDU, anasema wafanyikazi wa umma, akirejelea walimu na maafisa wa polisi, awali walipata huduma katika hospitali za umma kwa kutumia bima ya NHIF ambayo kwa kiwango kikubwa wamekuwa wakilipia, lakini kwa sasa itakuwa vigumu kutokana na gharama za juu za matibabu.
And now, why do we say that? We say that because for a long time, in the assessment of medical schemes, as well declared in Section 5 of the adoption of this particular act, Part 5, Section 5 indicates that it will no longer be providing medical schemes and medical benefits. And we know, as has been outrightly explained, that in 2012, many of the medical administrative schemes or managers were seeking a mechanisms to ensure that the public servants were being managed within their schemes because they own insurance company. But this was very difficult because the Civil Servants Union stayed firm and refused that particular plan. We have seen that they succeeded in having the teachers and in having the police within that particular scheme. Now they were making it possible to have that scheme, to have the public servants go to that scheme by interfering with this particular act. And that's why it is very clear in this act that the Social Health Insurance Act will not provide that scheme to remove that computation.
Muungano unasema umeelekea mahakamani kupinga utekelezwaji wa mswada huo wa afya, wakisisitiza huenda wakashiriki maandamano iwapo dosari zitazidi kupuuzwa na serikali kuu. Aludagel, Runinga ya Look Up, Nairobi.
Rais William Ruto ametoa mwito kwa vikosi vya ulinzi nchini kukumbatia ubunifu, teknolojia na utafiti katika juhudi za kudumisha usalama wa nchi mbali na kukinga taifa kutokana na tishio la mara kwa mara la uvamizi wa kigaidi. Rais ameyasema haya wakati wa kufuzu kwa mahafala ya kijeshi mjini Nakuru. Tupate taarifa hii. Chuo cha Kitaifa cha Ulinzi eneo la Lanet, kaunti ya Nakuru hii leo kiliandaa hafla ya kwanza ya kufuzu kwa mahafala wa mafunzo ya kijeshi. Sherehe iliyohudhuriwa na Rais William Ruto, Waziri wa Ulinzi Aden Duale na Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu. Kikosi cha ulinzi kikiwa nguzo muhimu katika kudumisha usalama wa nchi. Rais William Ruto ametoa wito spesheli kwa vikosi hivyo kuimarisha mbinu za kukabiliana na tishio la ugaidi kwa usalama wa Kenya na ukanda wa Afrika Mashariki.
Now, even greater responsibility rests on your shoulders to consider your nation's security as a fundamental imperative for our collective transformative progress. I therefore challenge you to embrace your role as leaders and commanders with a strong sense of purpose, vision, curiosity, inspiration, and most importantly, patriotism. Allow knowledge to lead the way and let innovation and research inform your steps. You will go very far, I promise you.
Rais akishikilia kuwa kila kukicha ulimwengu unakumbwa na changamoto mpya za tishio la usalama, akitaka majeshi ya Kenya kuwa mstari wa mbele katika kubuni juhudi za kisasa za kukusanya habari za ujasusi kuimarisha usalama wa nchi.
Whether you are in the field, at a command center, in the rooms where policy is made, or in lecture theaters, always feed curiosity through debate, reinforce innovation with challenging questions, and disrupt productively in order to stay at the cutting edge in a rapidly sharpening world.
Rais akisisitiza mchango ali wa teknolojia katika juhudi hizo.
Most importantly, be courageous enough to embrace emerging approaches and new technologies like artificial intelligence, robotics, quantum computing, and innovation in cybersecurity strategies in order to protect national interests and critical infrastructures. Deploy data and analytics to anticipate threats, and develop effective and efficient solutions for the challenges of our time.
Kundi hili likiwa la kwanza kufuzu kutoka chuo hiki, kiongozi wa taifa amehimiza wanajeshi kuendeleza masomo yao, kupanua mitazamo yao ya masuala ya usalama.
Remain alert to opportunities to collaborate across disciplines and enrich your decisions with input from experts in diverse fields. This is how you build and sustain capacity to prevail in the face of complex challenges. Always know that a good idea must give way to a better idea. Don't hold on to a good idea when there is a better idea.
Rais amesema serikali yake itakabiliana na changamoto za maisha kama vile umaskini na ukosefu wa kazi ambazo zimewasukuma wengi katika uhalifu. Henry Tende Anyula, Look Up TV. Naam, kwa habari hiyo ya kufuzu kwa mahafala eneo la Lanet, napata fursa mimi na mwenzangu Felista Dundo kumeza mate. Tunarejea muda usio mrefu na taarifa zaidi.
Ha! Kipindi ni Ukulima ni Mali na Manjoro. Kumbuka hapa ndipo unajifunza mambo mengi kuhusu ukulima. Kilimo ni uti wa mgongo wa nchi, na ukiwa na Njoro unajifunza. Kumbuka, angalia mwenyewe. Tunakuambia ukitaka kujua tips za ukulima, ungana na sisi kwenye Look Up TV every Sunday. Unatukuta pale saa 10, tunakuonesha kuhusu ukulima, ukulima wa mimea, ukulima wa ng'ombe, ukulima wa kuku, ukulima wa mbuzi na yote ambayo yanahusiana na ukulima. Kumbuka nini? Kipindi ni Ukulima ni Mali.
Infinity Industrial Park is one of the largest private industrial parks located along Eastern Bypass, Nairobi, which provides modern infrastructure for smooth operations for industries and business enterprises. Infinity Industrial Park offers world-class amenities and facilities with wide roads, a police station, a power substation, fire station, public transport stage, hospital, and shopping mall. In addition, Infinity Industrial Park also offers CCTV cameras, 24-hour private armed security patrol, sewer, water, fiber optic cable, and 3-phase power connection, added to public utility, canteen, and dining areas. Sail on the golden opportunity to invest in Infinity Industrial Park, fully serviced warehouses at a special price of 3,569 Kenyan shillings per square foot. For more inquiries, visit our website infinityindustrialpark.com.
Karibu kwa awamu ya pili ya taarifa zetu. Mkutano wa baraza la mawaziri unaonuia kutathmini utendakazi wa serikali umeingia siku yake ya pili hii leo. Naibu Rais Rigathi Gachagua amehudhuria mkutano huo na kuwarai mawaziri kutia bidii kazini kufanikisha malengo ya serikali ya Kenya Kwanza.
Mkutano wa siku mbili ulioandaliwa na serikali wa kujadili kwa undani mtiririko wa mfumo wa bajeti wa Beta Ijumaa umeingia siku yake ya pili mtaani South C. Naibu Rais Rigathi Gachagua akisisitiza kauli yake Rais William Ruto kuwa lazima Wakenya wawe wavumilivu, kwani mfumo huu unahitaji muda kufanikisha, akishikilia kuchukua ushawishi wake rais wa kujitolea katika utekelezaji wa ajenda ya serikali. Katika mkutano wa leo uliowaleta pamoja baraza la mawaziri katika serikali ya Kenya Kwanza, Gachagua amesisitiza walichukua fursa hiyo kujitathmini kufuatia mdahalo wa ndani na kisha kutambua mapungufu yanayotakiwa kurekebishwa kwa kuyapa vipaumbele katika jitihada za kutekeleza ahadi walizopeana wakati wa kampeni.
Vilevile, kikao cha leo kilishuhudia washiriki wakichukua nafasi kutathmini, kushauriana na kukagua mafanikio na changamoto katika utekelezaji wa ajenda ya mabadiliko ya kiuchumi ya chini juu almaarufu BETA, na kisha kujadili mikakati kabambe na jinsi ya kufanikisha mfumo huo. Stanley Lugaria, Look Up TV.
Naam, je, mtu anapoaga na kuacha wadhifa fulani, jamii yako ufanyaje kumwenzi? Katika makala maalum, mwanahabari wetu Dishon Amanya anatueleza jinsi jamii ya Watachoni inavyojivunia utamaduni wa kipekee wa kuenzi watu tajika katika jamii hiyo wanapoaga dunia. Hebu tazama.
Ni sherehe iliyowaleta pamoja wakazi na viongozi mbalimbali katika kijiji cha Sirakwe, wadi ya Mihuu, kushiriki utamaduni wa siku ya pili ya marehemu James Iningilo Sisala. Sherehe ambayo ng'ombe hushirikishwa kuzunguka kaburi la marehemu aliyekuwa mshauri maalum wa masuala ya kitamaduni almaarufu Esinawela.
Siku kama hii mtu mzee kama Profesa Iningilo ambaye ametuacha huwa amezikwa, tukawa na siku ile inafuata ile Yes Nawera, alafu hii siku inaitwa Yomse. Hiyo siku ndio tunaalika mwenzake yule mtu anahusika, yani mhubiri wa Tachoni kwa kitamaduni, anakuja anahusikana na hiyo sherehe.
Shughuli ambayo hufanyiwa wanaume pekee kuashiria kuwa mkulima hasa mfugaji hodari na alikamilisha masuala kadhaa yakiwemo upandaji wa mti ambao unarejelewa kama omtoto katika jamii hiyo.
Jambo la muhimu ni kwamba ni watu waelimishwe kuhusu mila zetu. Hiyo ni kitu ya maana sana. Na mhubiri kama Dr. Kakai sasa ndiye anachukua nafasi hiyo kuelimisha sisi na wale wengine, kwa sababu hatutaki mila yetu ipotee.
Hafla hiyo huandamana na mbwembwe za aina yake, huku waliohudhuria wakisakata densi kwa kuzunguka kaburi la mwenda zake. Kulingana na kiongozi wa jamii hiyo Eric Wambasi, sio kila mtu katika jamii hiyo wa kiume anafanyia utamaduni huo, ila yule aliyetimiza matakwa fulani.
Ile mti mnaona imewekwa hapo kwa kaburi, sisi tunaitanga olusindu. Na hizo manguo ambayo amewekwa hapo, kuna ngozi ya kutusi, fimbo yake, mkuki, viatu na kofia. Hiyo ya kuonyesha mwenye hiyo vitu ameaka. Na hiyo vitu vitakaa hapo kwa muda unafaa hivi. Kutokea leo itachukua siku 40. Zamani ilikuanga siku 40. Lakini saa hii wakati mchwa umekuwa mingi itachukua siku karibu 18.
Familia wanadokeza kuwa baada ya upanzi wa mti huo maarufu, wanawake hawapaswi kukama ng'ombe karibu na mti huo.
Na vile mmeniona kutembea ambayo nimetembea hivi, hii inaonyesha wakati watoto wa Israeli walitoka Misri kuja Kanani, walivuka mto unaitwa Kanani. Kwa hivyo watu vile walikuwa wamekaa hivyo, wamekaa upande wa chini na upande wa juu, katikati mimi natembea hapo. Hiyo ndiyo njia ya watoto wa Israeli watipitia kutoka Misri kuja Kanani. Kwa hivyo mzee huyo tumempitisha pale kama njia ambayo tulifuka naye kwa mto Jordan, amefuka na ameelekea mbinguni mahali baba yake na mama yake ako.
Aidha, baadhi ya viongozi waliohudhuria walieleza kuwa hiyo ndio njia moja ya kuendeleza utamaduni kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Dishon Amanya, Look Up TV, kaunti ya Bungoma.
Ni makala spesheli kutoka kwa mwanahabari wetu Dishon Amanya. Tukisonga mbele, viongozi wa muungano wa walinzi almaarufu kama PSIA wakiongozwa na mwenyekiti Cosmas Matava wamejitokeza kupinga amri ya hivi majuzi ya afisa mtendaji wa mamlaka ya usimamizi wa usalama wa kibinafsi nchini kuwa maafisa wote walipwe mshahara wa shilingi 30,000 kila mwezi. Muungano huo unasema haukushauriwa na kuwa amri hiyo itakuwa na athari mbaya na kupelekea watu wengi kupoteza kazi.
In response to that media report released by the CEO, Protective Security Regulatory Authority, we wish to state that we appreciate paying guards 30,000 and even above, as according to guidelines given by the Ministry of Labor. However, it is not the mandate of the Private Security Regulatory Authority to set guidelines on minimum wage. This one is a mandate of Labor Ministry, and we feel this authority is usurping the role of Ministry of Labor. It is expected the statement appearing in the media was a decision of PSRA board properly constituted and not one from a CEO or an individual from that authority. We wish to request the government to operationalize the Security Wages Council in order to come up with a proper way of paying the guards. We request Private Security Regulatory Authority to supply us with the list of accredited schools and institutions where our
Mkuu wa baraza la mawaziri na waziri wa masuala ya nje Musalia Mudavadi alipokewa na rais wa Guinea Bissau Umaro Embalo siku ya Alhamisi kuelekea sherehe zao za miaka 50 ya uhuru. Taarifa hii na nyingine ni kwenye mseto wa taarifa zetu.
Mkuu wa baraza la mawaziri na waziri wa masuala ya nje Musalia Mudavadi Alhamisi alijiunga na Guinea Bissau wakiadhimisha miaka 50 tangu alipopata uhuru. Akitoa hotuba yake, alisema kuwa bara safari yetu ya kuelekea kujitambua haikukomea kwa kuinua bendera. Mbele yetu mpya ipo katika jitihada za kuwawezesha kiuchumi wananchi wetu kwa ajili ya madaraka mazuri yanayopindukia vizazi. Aidha, aliwahimiza watu waliohudhuria kusherehekea tukio hiyo kubwa na kuthamini maadili ya kadri inayotumika Guinea Bissau. Kwingineko, kutokana na ongezeko la idadi ya watu katika kaunti ya Kakamega, serikali ya kaunti hiyo imetoa maslahi ya kushirikiana na hospitali za kibinafsi ili kuboresha huduma zake za afya. Akizungumza wakati wa ufunguzi rasmi wa hospitali ya Avenue katika kata hiyo, waziri wa afya Wesonga Bernard amesisitiza haja ya hospitali zote za umma na binafsi kushirikiana ili kuinua viwango vya matibabu.
Kakamega is a very big sub county with 2.5 million people, and we need to reach all the corners of the county in terms of quality health services. As you realize, where we are right now is just one of the sub-counties called Rambi.
Akizindua vyama hivyo vya mashirika katika makao makuu ya kaunti, Gavana Anne Waiguru amewataka wakulima wote kujiunga na vyama vya ushirika katika kata zao ili kunufaika na huduma mbalimbali wanazozitoa. Aidha, aliongeza kuwa serikali ya kaunti inajitolea kusaidia wakulima wote kuongeza mapato kutokana na kilimo ili kuinua viwango vyao vya maisha.
And I urge all farmers to join their SACCOs in their respective wards in order to benefit from a variety of services they offer. The SACCOs will provide members with affordable operational capital and savings and credit services, and eventually they will be able to offer e-voucher program for subsidized farm inputs, provide crop and livestock insurance, as well as aggregate market and market the farmers' produce.
Bikadenyi, Runinga Look Up.
Wakati sasa wa safu ya spoti, makinika mwanaspoti na ukaze lugha zako, tuende nyugani. Ni Brian Mose. Tuanze na ni kwamba timu ya taifa ya kandanda kwa kinadada walio chini ya umri wa miaka 20 imeaga mashindano ya kucheza mechi za kutafuta tiketi ya kufuzu dimba la kombe la dunia mwaka ujao nchini Colombia. Hii ni baada ya kipigo cha mabao kwa jumla ya mabao 6-2 ndani ya uga wa kitaifa wa Nyayo, kwa maana ya mabao 3 ndani ya mechi ya mkondo wa kwanza kule jijini Yaounde, Cameroon, na mabao mawili kwa mawili kwa mabao mawili mabao 3-2 kwa mradhi hapa Nairobi.
Elizabeth Muteshi, Naomi Eto bado piga, ikiwa Kenya 0 timu ya Cameroon goli 1. Piga kwa uzuri Charity Midewa.
Zaidi ya timu 100 zimejiandikisha kushiriki mashindano ya mpira wa wavu jijini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu. Baadhi ya timu hizo ni kutoka mataifa ya Uganda, Tanzania, Rwanda miongoni mwa mataifa mengine. Kaunti ya Uasin Gishu ambayo ni mdhamini mkuu wa mashindano hayo itatoa shilingi milioni 1 kwa mshindi wa mashindano hayo.
Kenya Volleyball Federation, they are ready to receive those 100 teams. We have put them in different categories. We have first category of National League teams which have been registered, who have regular competition. Then we have self-supporting teams together with.
Kocha mkuu wa timu ya taifa ya kandanda kwa wavulana walio chini ya umri wa miaka 18 Salim Babu ameisha kiteua kikosi ambacho kitashiriki mashindano ya CECAFA ambayo yataanza tarehe 25 mwezi huu na kukamilika tarehe 9 mwezi Disemba mwaka huu. Mashindano hayo yatafanyika katika kaunti ya Kakamega sambamba na ile ya Kisumu mtawalia. Hitimisho na ni kwamba matayarisho ya mwaka huu ya raga ya Safari Sevens katika uwanja wa RFUA hapa jijini Nairobi yamekamilika, huku baadhi ya timu kadhaa kucheza mechi zao hii leo. Timu ya KCB imefanya mazoezi yake tayari kwa mechi hizo.
Great running. Conversion E6. Great running. The conversion is successful off the boot.
Ndio mwanzo nimeshafanikisha upande wa spoti. Alafu ukiangalia timu ya taifa ya kinadada wale walio chini ya umri wa miaka 20 wametemwa nje mabao 6-2. Ulitakia hilo?
Sikutarajia hilo. Ni kikosi ambacho kimeonyesha kuimarika siku za hivi majuzi, lakini ndio mpira huo. Siku haikuwa yao, bahati haikuwa yao, ndio matokeo hayo.
Tukubali tu.
Tukubali tu. Ya nini? Lazima tukubali, asiyekubali kushindwa si mshindani. Naam, kufikia hapo mpenzi mtazamaji, hatuna la ziada ila kukunja rasmi habari zetu siku ya leo katika Look Up Weekend. Kabla tuhitimishe habari zenyewe, nisome baadhi ya jumbe zenu kwenye kurasa za kijamii. Daniel Otieno Paul unasema unazitazama habari zetu, hujasema unatazama kutoka wapi, lakini unasema umekuwa ukizifuatilia habari zetu. Mwingine hapa ni Ronald Kiprotich, umesema unazifurahia habari zetu. Asante sana kwa wote walioshiriki kuzitazama habari hizi pamoja na kutuma jumbe zenu. Ni fahari yetu sana kuwaleteni habari hizi kwa niaba ya kikosi kizima kilichoshiriki kuziandaa habari zenyewe. Mimi ni Henry Tende Anyula na mfasiri wangu wa lugha ya ishara amekuwa Felista Adundo, naye mwenzangu kwenye meza ya spoti ni Brian Mose. Hadi wakati mwingine, inshallah.